Ringrazio la signora Presidente per le sue parole di saluto e voi rappresentate migliaia di professionisti sanitari.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 16 Januari 2023 amekutana na Shirikisho la Kitaifa la Wataalamu wa Tiba ya Radiolojia na Taaluma ya Kiufundi, Urekebishaji na Kinga ya Afya, ambapo amewakaribisha na kwamba wao wanawakilisha maelfu na maelfu ya wataalamu wa kiafya. Katika mkutano huo, kwa namna hiyo umempa fursa ya kupyaisha ukaribu na kutoa shukurani kwa kile wanachokifanya kila siku. Wataalamu wa kiafya kwa miaka mitatu ya mwisho wameishi uzoefu kwa namna ya pekee mgumu kufikiria ule wa janga la uviko, alisema mara nyingi, lakini amesema haipaswi kusahaulika kwamba bila jitihada zao na ugumu wa wagonjwa wengi wasingetibiwa. Hiyo ni maana ya uwajibikaji ambayo inaongozwa na nguvu ya upendo unaowawezesha kutoa huduma yao kwa jirani hata kwa kujihatarisha afya yao wenyewe. Kwa njia hiyo amewashukuru wahudumu wote wa kiafya. Aidha, Baba Mtakatifu akiendelea na hotuba yake amekumbuka siku ya kuombea wagonjwa duniani ambayo muda si mrefu itafanyika mnamo tarehe 11 Februari ijayo, ambayo amesema inatoa mwaliko hata wa kufanya tafakari juu ya uzoefu wa ugonjwa. Kwa maana hiyo ilikuwa kwake fursa na lazima, kwa sababu mara nyingi utamaduni wa kujitosheleza na wa kubagua unasukuma kumkataa mgonjwa aliye mdhaifu, hana nafasi. Kwa hiyo ugonjwa unapojitokeza na kutukumba unatuacha tukiwa na hofu kubwa. Inawezekana kutokea kwa hiyo hata wengine wakatuacha au ikatokea sisi tukawaacha ili kutojihusisha na uzito wao. Kwa hiyo hapo huanza upweke. Kinyume chake kuna hata utamaduni wa kutunza ambao ni kama ule wa Msamaria mwema. Yeye akugeuza kisogo, alimkaribisha mjeruhi kwa huruma na kumsaidia yule mtu ambaye wengine walimdharau. Fundisho hili linaelekeza uthabiti wa mwelekeo wa kufuata unaotuonesha ni shughuli zipi ambazo kama jumuiya inaweza kuanza kwa wanawake na wanaume ambao wanajikuta katika udhaifu wa wengine, na vilevile wale ambao hawaachi tujenge jamii jumuishi, lakini kwa kujifanya jirani wanawaamsha na kumsaidia kumwinua mwanadamu aliyeanguka, kwa sababu wema uweze kuwa kwa wote. Kwa hiyo Papa amewasihi kila wakati waangalie maadili kama rejeo la lazima kwa taaluma yao. Maadili kiukweli yakiingizwa vizuri na kuunganishwa na ujuzi wa kisayansi na ujuzi muhimu hufanya uwezekane kusindikizana watu waliokabidhiwa kwa njia bora zaidi. Kwa maombezi ya kina, Mama Bikira Maria wasindikize na ambaye Injili inatuelekeza kama mwanamke mwenye kujali aliyefanya haraka kumsaidia jamaa yake Elizabeti, akeshe juu yao na kazi yao. Amewabariki sana na familia zao na kwamba